Mwanamke aliyeumizwa kwenye mahusiano ya uchumba anaumizwa hisia, na asipo control maumivu yale anaingia kwenye nira ya kihisia kwa sababu aliachwa. Au mkaka alikuwa tuchukue mwanamke ameachwa, akiolewa mume wake akamuumiza, labda akachepuka, hisia zilizoumizwa mwanzoni, maumivu ya pili yanakuwa ni zaidi ya yale ya hisia, yanaanza kuathiri nini sasa? Nafsi. Akiwa ameathirika nafsi kwenye ndoa yake, kwa sababu huyu mume hakuwa anajua, kwa sababu alivyomchukua alishawahi kuumizwa kule nyuma. Sasa nafsi yake ikishaumizwa, anaanza kubadilisha perception, mtazamo wake. Ndio maana kutoa mama wengine wanasema wanaume wote mbwa tu. Hamjawahi kusikia haya maneno? Wanaume wote babao mmoja. Na wazazi kabisa, anamwambia binti yake, binti yangu tafuta hela, wanaume watakutesa, hamna kitu. Baba yako mwenyewe huyu hapa anamvumilia. Huyo sasa hisia ziliumizwa, akaingia kwenye ndoa, akafikiri anakuja kupendwa zaidi, nafsi ikapata ajali. Sasa anaanza kuconclude perception, wanaume wote wapo. Na nawaambia watu kuweni makini sana, na wengine nawafahamu wameenda na hiyo mitazamo wakafungua na huduma zao, wanamtumikia Mungu, wanaomba, lakini tukakugundua katika wale watu wanaowamenta wanawaambia jali huduma, fanya huduma, mume akufikishi mbinguni. Nimeanza kupata kesi za single mothers ambao wametoka kwenye ndoa zao, ambao wanakuja kurealize mbona unaletewa watu watano tofauti tofauti, lakini wote wanatoka kwenye imani moja, wanamfuata mtumishi mmoja. There's nothing like that. Roho ya askofu ndio roho ya kanisa. Bwana asifiwe sana. Roho ya mchungaji ndio roho ya nini? Ya waumini. Kwa nini? Kwa sababu wana huduma, wanamtumikia Mungu, lakini nafsi ziliumizwa, hisia zilitendwa. Sasa hivi perception. Bwana asifiwe. Kwa nini maandiko anasema yatafakarini mchana na usiku? Anataka yahame kwenye hisia, yaende kwenye nafsi, yakitoka kwenye nafsi yaathiri perception yako. Bwana asifiwe sana. Ya tafsiri perception. Ndio maana anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, level zote na level zote Mungu akave. Ndio maana hii, kwa sababu hata maumivu yanaenda na hisia, yanaenda kwenye nafsi, yanaenda kuathiri kule juu. Ndio maana unaingia kwenye ndoa. Kuna mabinti wengi leo wanaingia kwenye ndoa ili waolewe apate tendo la harusi, lakini his perception yake ya ndoa imeshaharibika.